Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais mteule wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kujadili janga la virusi vya korona na msimu wa sikukuu katika hotuba yake ya leo Jumatano. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya aeleza hatua ya kughadhabishwa na idara ya upelelezi kufufua kesi za ghasia baada ya uchaguzi mwaka 2007-2008. Chama cha upinzani Chadema Tanzania chasema hakitambui majina ya wabunge waliokula kiapo bungeni jana. Siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na taarifa hapa Marekani kwamba rais mteule wa nchi hii Joe Biden anatarajiwa kujadili janga la virusi vya korona na msimu wa sikukuu katika hotuba yake ya leo Jumatano. Hotuba hii inakuja siku moja kabla ya sikukuu ya Thanksgiving ambapo watu mamilioni wa Marekani kimsingi wanakusanyika pamoja na familia, wengi wakisafiri ili kusherehekea. Lakini mwaka huu maambukizi ya COVID-19 yakiwa yanaongezeka kote nchini, serikali kuu imewasihi watu kubaki majumbani. Ofisi ya mpito ya Biden imesema atajadili wa Marekani kushirikiana majukumu kwa kufanya msimu huu wa sikukuu kwa kusema wanaweza kupitia kipindi hichi cha mzozo kwa pamoja. Jumanne, Biden alitangaza kwamba Marekani iko tayari kuiongoza dunia na sio kujitenga nao, na kuonyesha ishara kuwa inaondokana na mtazamo wa rais aliyeondoka mamlakani Donald Trump, Marekani kwanza, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Wakati akijitayarisha kuchukua madaraka Januari 20, Biden amesema nchi iko tayari kukabiliana na maadui zetu, sio kuwakataa washirika wetu, na tayari kusimama kwa ajili ya thamani zetu. Kutoka katika kituo chake cha mpito cha Wilmington, Delaware, rais mteule amewatangaza maafisa wake wa juu wa sera ya mambo ya nje na usalama wa taifa. Hadija Riami anasoma taarifa kamili.
Jumanne, Rais mteule Joe Biden ametangaza wanachama muhimu katika timu yake ya sera ya mambo ya nje na usalama wa taifa.
It's a team that reflects the fact that America is back, ready to lead the world, not retreat from it.
Ni timu inayoonyesha kwamba Marekani imerejea tayari kuongoza dunia, sio kujitenga nayo. Kwa mara nyingine ikae kwenye meza kama mkuu.
Once again, sit at the head of the table.
Kama wakithibitishwa na baraza la Senate, maafisa wawili wa zamani wa wizara ya mambo ya nje ambao walihudumu wakati wa enzi ya utawala wa Obama watashikilia nafasi za juu za kidiplomasia. Antony Blinken, naibu waziri mdogo wa zamani wa mambo ya nje, ni chaguo la Biden kuongoza wizara ya mambo ya nje. Linda Thomas Greenfield, naibu waziri mdogo wa zamani wa mambo ya nje kwa masuala ya Afrika, anatarajiwa kuwa balozi ajayo wa Marekani katika Umoja wa Mataifa.
America is back.
Marekani imerejea, ushirikiano wa kila mmoja umerejea, diplomasia imerejea.
Multilateralism is back. Diplomacy is back.
Imani ya Biden katika historia ya ushirikiano na kujumuisha wengine ni ishara ya kuondokana na mtizamo wa Rais Donald Trump wa Marekani kwanza.
He wants to restore the type of faith.
Biden anataka kurejesha aina fulani ya imani kwamba Wamarekani na viongozi kwengineko duniani waliwahi kuwa nayo kwa serikali ya Marekani, lakini dhana hiyo enzi ya utawala wa Trump iliondoka polepole kadri miaka ilivyokwenda. Kwa hiyo ujumbe huo ni muhimu kwa viongozi wa dunia ambao wengi wao mbali ya madikteta na watawala kwa kweli walikuwa na wakati wenye changamoto kadhaa katika kufanya kazi na utawala uliopo madarakani.
Wateuliwa wa Biden pia wameonekana ni kuwa wa mchanganyiko. Kama akithibitishwa, Avril Haines atakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza jumuiya ya upelelezi. Janet Yellen atakuwa mwanamke wa kwanza waziri wa fedha na Alejandro Mayorkas atakuwa Mlatino wa kwanza kuongoza wizara ya usalama wa ndani. Jake Sullivan mwenye umri wa miaka 43 atakuwa mmoja wa washauri vijana wa usalama wa taifa. Waziri wa zamani wa mambo ya nje John Kerry, ambaye alisimamia mashauriano ya mkataba wa mabadiliko ya hali ya hewa wa Paris, ataongoza juhudi za Biden katika mapambano ya mabadiliko ya hali ya hewa. Hatua nyingine ya kuondokana na mtizamo wa Trump ni suala la kusema hali ya jotojoto ulimwenguni ni utapeli na kujiondoa kwa Marekani kutoka katika mkataba huo ambao Biden anapanga kujiunga nao hapo baadaye.
I don't for a minute underestimate the difficulties.
Hata kwa dakika moja sitapuuza magumu ya kukabiliana kwa ujasiri na nia yangu ya dhati katika mapambano ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Wakati huo huo, hakuna ambaye anapuuza hata kwa dakika moja azma yangu ya kufanya hivyo.
Wakati huo huo, soko la hisa la Marekani limekuwa na rekodi ya juu jana Jumanne kufuatia ripoti kwamba idara za serikali kuu zitaanza mchakato rasmi wa kipindi cha kukabidhiana madaraka na kumaliza wiki kadhaa za kutokuwa na uhakika. Trump ambaye alisema kwamba kama Biden atashinda masoko ya hisa ataanguka, jana amejigamba kwamba yalipanda haraka kwa sababu yake.
The stock market, Dow Jones Industrial Average just hit 30,000, with Jones Industrial Average just hit 30,000, which is the highest in history.
Soko la hisa la Dow Jones limepanda na kufikia pointi 30,000 ikiwa ni kiwango cha juu sana katika historia.
Trump bado hajakubali kushindwa, hakumtaja Biden au kipindi cha mpito katika matamshi yake au wakati wa sherehe ya kiasili ya Thanksgiving ya kumsamehe bata mzinga iliyofanyika White House. Khadija Riami, VOA, Washington.
Nchini Tanzania, baada ya wabunge 19 wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema kula kiapo cha kukubali nafasi hizo bungeni huko Dodoma, katibu mkuu wa Chadema amesema chama hakitambui wabunge hao kwani msimamo wao ni kukataa matokeo ya uchaguzi mkuu na kwamba kitendo cha wabunge hao ni usaliti wa chama. Idi Uwesu anatuarifu.
Kwa wanachama wetu 19 walioshiriki kwenda kula kiapo jana tarehe 24 kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo.
Wito wa Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika kwa wanachama hao 19 ambao wameeleza kuwa wamekiuka maazimio ya chama chao kwani hakijawahi peleka majina ya wabunge wa viti maalum kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sasa kifungu cha 65D cha katiba, kwa chama cha Chadema hakijafanya uteuzi wowote na mchakato huu wote haujahusika, haujapitiwa kwa namna yoyote ile.
Aidha, Mnyika ameeleza kuwa yapo mazingira yanayoashiria mchakato huo kuratibiwa nje ya chama chao kwani fomu namba 8D za wabunge wa viti maalum ambazo walipewa na tume ili wabunge watakaoteuliwa katika nafasi hizo kujaza na kuthibitishwa na chama na mahakama bado wanazo.
Fomu nyingine wakati tayari fomu Chadema inazo, na ni nani aliyejaza kwenye hizi? Nusrat Hanje aliyetolewa gerezani tarehe 23 mwezi Novemba, uteuzi wa tume unasema umefanyika tarehe 20. Fomu yake alijaza lini? Hakimu aliyemwapisha alikuwa wapi kabla ya tarehe 20 tume ilipomteua? Mambo ambayo yanadhihirisha wazi kwamba hili jambo ni kazi ya mfumo na lengo la wazi kabisa la kazi hii ya mfumo ni kutaka kufifisha ajenda ya kwamba Tanzania ilifanya uchaguzi haramu tarehe 28 mwezi Oktoba ulioitwa uchafuzi.
Baadhi ya wanachama wa Chadema wamekuwa na maoni tofauti juu ya kilichotokea, huku wakitamani kupata taarifa zaidi ili kujua mbivu na mbichi, hasa kuhusu mchakato wa kupatikana wabunge hao wa viti maalum.
Wanatakiwa walizungumze hadharani, wanatakiwa walikanushe au walikubali, lakini wanatakiwa waonyeshe vielelezo kwamba hawa watu 19 waliteuliwa na nani, ili angalau iwe halali, na kama ni halali basi tujue kwamba ni halali, lakini kama ni haramu ni fedheha.
Mapema jana, muda mfupi baada ya kula kiapo, Halima Mdee alizungumza kwa niaba ya wenzake, ambapo alieleza kuwa mchakato huo ulikuwa na baraka za chama chao.
Sababu kupitia wao ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho kwa mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum.
Wakati haya yakiendelea, wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema ipo haja kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya tafakuri ya kina ili kuzuia mpasuko wa chama hicho ambacho unaweza kukidhoofisha na kupoteza umaarufu wake.
Vikao vikikutana ndipo watu wanaweza kujituliza, wakawaita na watu wengine ambao wako wanatoka nje ya vyama wasaidie kuwatafakarisha. Haya mambo ni makubwa haya ya kitaifa. Wanatakiwa wasijifungie peke yao, kwa sababu sasa hivi kinachoweza kujitokeza ni vuta ni kuvute. Tususie, wengine wanajibu hatususii.
Chadema kilitangaza kutotambua matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu, huku kikieleza msimamo wake wa kutaka uchaguzi huo urudiwe baada ya kueleza kubaini kasoro nyingi zikiwemo kukamata karatasi za kura, mawakala wao kuzuiwa kuingia katika vituo, huku baadhi ya wanachama wao wakikamatwa.
Tunahitaji kuvunjwa kwa NEC na ZEC na kuunda
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya, tutasubiri kuona mbivu na mbichi. Huko huko Tanzania, mchimbaji mwingine mdogo wa madini nchini humo ameibuka bilionea baada ya kupata tani 5 za madini ya rubi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.7 kupitia mgodi ulioko eneo la Mundarara wilayani Longido mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Akizungumza na wataalamu na watendaji wa sekta ya madini waliotembelea mgodi huo, kijana anayemiliki mgodi aliyetajwa kwa jina la Gabriel Sendeu Laiza, pamoja na kushukuru serikali kwa kujengea mazingira mazuri ya uchimbaji, amewashauri wachimbaji wenzake kuendelea kuwa wavumilivu, kwani kazi ya uchimbaji sio rahisi. Gabriel Sendeu Laiza ni kijana wa pili kutoka jamii ya wafugaji wa Masai kuibuka bilionea kupitia madini katika kipindi kifupi wa Tanzania, akiwa kijana mwingine Saninu Laiza ambaye alipata kilo zaidi ya 11 za madini ya Tanzanite yenye thamani ya zaidi ya bilioni 8. Baadhi ya wachimbaji wa madini wamesema pamoja na kuwa na ari na uwezo wa kuchimba madini hayo, asilimia kubwa wanakwama kutokana na kukosa mitaji na vifaa vya kisasa vya uchimbaji, tatizo ambalo hata hivyo viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa wilaya Longido Frank Mwaisumbe amesema ufumbuzi wake ni wachimbaji kuungana. Na Rais Uhuru Kenyatta ameelezea kughadhabishwa kwake na hatua ya idara ya upelelezi nchini Kenya ya kuzifufua kesi za ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 na 2008. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ukusanyaji wa sahihi ya ripoti ya BBI, Rais Kenyatta amekashifu hatua hiyo na kuitaja inayolenga kuvuruga amani katika nchi ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta akiwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga wamehimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi na kutia saini zinazohitajika kufanikisha kura ya maoni ili kurekebisha katiba. Kenyatta amesema marekebisho ya katiba ni mchakato ambao utakuwa ukiendelea ili kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinashughulikia matakwa na wananchi kwa wakati.
Hii bill ambayo iko mbele yetu, mwanzo wake ulikuwa kwa shida ambazo tulizipata baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017, na tukaona ya kwamba hii ni shida ambaye kila wakati ambapo tuko na uchaguzi, badala ya kutoka kwa huo uchaguzi wa Kenya wakiwa pamoja, mara nyingi twamaliza uchaguzi Wakenya wakiwa wamegawanyika.
Swala la BBI limezua mgawanyiko mkubwa wakati ambapo taifa linapambana na ongezeko la virusi vya korona iliyosababisha mamia kufariki wakiwemo wahudumu wa afya. Katika uzinduzi wa leo Jumatano, naibu wa Rais William Ruto hakuonekana kama ilivyotarajiwa. Serikali ya Ethiopia imeonya jumuiya ya kimataifa dhidi ya kuingilia masuala yake ya ndani, hasa kuhusiana na mzozo unaoendelea kwenye jimbo la kaskazini la Tigray. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ametaja operesheni hiyo ya kijeshi kuwa ni ya kurejesha utawala wa kisheria kwenye jimbo hilo. Muda uliotolewa na serikali wa kujisalimisha kwa wapiganaji wa Tigray unamalizika leo Jumatano, wakati mamia ya watu wakisemekana kuuawa huku maelfu wakilazimika kukimbia kutoka makwao, baadhi wakiomba hifadhi kwenye nchi jirani ya Sudan. Makundi ya kutoa misaada yameeleza wasiwasi wao kwamba mzozo huo huenda ukavuruga amani kwenye pembe ya Afrika kwa ujumla. Umoja wa Mataifa pia umeeleza wasiwasi wake iwapo jeshi la serikali litaingia kwenye mji mkuu wa Tigray wa Mekelle wenye wakazi takriban nusu milioni. Kupitia taarifa iliyotolewa mapema leo, Abiy amesema kuwa jumuiya ya kimataifa inahitaji kusubiri hadi pale itakapoombwa msaada. Mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa uliokuwa ufanyike jana Jumanne kuhusu mzozo huo haukufua dafu. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutarejea baada ya dakika chache, na tutakaporejea basi, kama kawaida, leo ni siku ya Jumatano. Wale wapenzi wa taarifa za teknolojia, msikose kutuangalia. Baki hapo hapo kwenye televisheni yako, takuletea habari mbalimbali zilizojiri katika ulimwengu wa teknolojia kupitia matangazo haya. Tembelea mtandao wetu pia www.voaswahili.com, ambako kule kuna taarifa zaidi.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari. Hii ni Kwa Undani. Tutazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
Barabara kabisa, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na ifuatayo basi ni taarifa ya kitamaduni zaidi, ambapo katika moja ya mila ya Marekani isiyo ya kawaida, kila mwaka wakati wa kuadhimisha sikukuu ya Thanksgiving ni kutoa msamaha kwa bata mzinga ili asiwe chakula cha jioni cha familia, ambapo msamaha huo unatolewa na rais aliye madarakani. Mila hii ni ya muda mrefu katika historia ya nchi. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Lako Puluzi anaripoti, na hapa mwenzangu Idi Ligongo anatuarifu.
Chakula cha jioni hapa Marekani katika siku ya Thanksgiving kimezungukwa na bata mzinga, ndege wa asili ya Amerika Kaskazini ambaye aliliwa na wakoloni wa kwanza. Mila hii ya rais kumsamehe bata mzinga ni ya tangu miongo mingi iliyopita. Bata mzinga alisamehewa kwa mara ya kwanza na Rais Abraham Lincoln, ambapo mwanaye Tad alimwomba baba yake kutokula bata mzinga aliyepewa, lakini haikuwa mila ya Wamarekani hadi nyakati za sasa. Maraisi John F. Kennedy, Ronald Reagan na Richard Nixon waliongeza msamaha kwa bata mzinga mara kwa mara. Ilikuwa wakati wa utawala wa Rais George Bush Senior mwaka 1989 ndipo sherehe hiyo ikawa tukio la kila mwaka.
After all, this turkey
Baada ya yote haya, bata mzinga huyu anawakilisha bata mzinga milioni 45 ambao wana mchango mkubwa sana katika sherehe yetu ya Thanksgiving. Kwa hivyo usiwe na hoja, bata mzinga, tuko hapa kukuhudumia.
Kuwachagua bata mzinga huyo inachukua miezi kadhaa. Ni mchakato ambao unaoendeshwa na shirikisho la kitaifa la bata mzinga. Mwishowe bata mzinga wawili ndio wanachaguliwa, mmoja kwa ajili ya sherehe huko White House, huku mwingine anawekwa kama akiba. Majina ya bata mzinga hao yanachaguliwa na watoto wa shule ya msingi. Marais wengi hutumia sherehe hiyo kama fursa ya kujifurahisha.
Time flies, even if turkeys don't.
Muda unakwenda kwa haraka, hata kama bata mzinga hawana haraka hiyo.
I thought it was pretty good. I know. You think it's funny too, don't you?
Jumanne kabla ya siku ya Thanksgiving, bata mzinga wanapelekwa kwenye hoteli mjini Washington, hoteli iitwayo W. Huko kwenye chumba cha hoteli ya kifahari, bata mzinga hulishwa mahindi na matunda na huandaliwa kwa kupigwa picha juu ya paa la nyumba. Baada ya hapo, wanapelekwa White House.
Butter, I wish you a lot of luck. But
Butter, nakutakia kila la heri. Nathibitisha kwamba ninakupa msamaha kamili.
Baada ya sherehe hiyo, ndege waliosamehewa wanaishi maisha yao yote katika taasisi ya Polytechnic huko Virginia.
No cameras, just
Barabara kabisa, watu na tamaduni zao. Tukitoka kwenye taarifa hiyo ya maakuli ya Thanksgiving na bata mzinga kusamehewa, basi turejee katika taarifa nyingine ambayo sasa ifuatayo inasikitisha kidogo. Shirika la Umoja wa Mataifa limeonya kutokea wimbi lingine la nzige wa jangwani katika nchi ya pembe ya Afrika baada ya kimbunga Gati kupiga Somalia. Mvua kubwa zinatarajiwa kusababisha wadudu kusambaa zaidi. Nzige wanatarajiwa kusafiri kutoka Somalia kuelekea Ethiopia kufika kaskazini mwa Kenya wiki hii ya Disemba. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa limeeleza. Mapema mwaka huu mabilioni ya wadudu hao wameharibu mazao katika eneo hilo. Sasa UN inaonya kwamba wimbi lingine litakuwa baya zaidi. Ilikuwa ni uvamizi mbaya kuwahi kutokea kwa zaidi ya miaka 70. Shirika la huduma za dharura la Umoja wa Mataifa limesema watu 42,000 wamekoseshwa makazi Somalia kutokana na kimbunga Gati.
Shirika hilo limesema barabara zimeharibiwa kutokana na mafuriko na misaada haiwezi kuingia kwa watu walioathiriwa. Kimbunga Gati kimepiga maeneo ya mwambao kaskazini mwa Somalia Jumapili. Maafisa wa usalama katika jimbo la Puntland wanakadiria kwamba kimbunga hicho kinaweza kuwa kimewaathiri watu takriban 180,000. Shirika la habari la AFP linaripoti kwamba wakazi wa Bosaso ni miongoni mwa waliokoseshwa makazi kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika eneo la pwani. Hata hivyo, gavana wa jimbo la Bari Abdisamad Yusuf anasema
Degmada Boosaaso dhibaato badan baa
Wilaya ya Bosaso inakabiliwa na matatizo zaidi kutokana na mvua kubwa. Watu wengi walioathirika ni wale waliokoseshwa makazi katika maeneo ya Bosaso. Kimbunga kimekosesha makazi familia 6,000 na hawana chakula. Nyumba za wanafamilia zimejaa maji na nyingine zimeharibiwa na mafuriko makubwa.
Na rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema leo bado haijulikani ikiwa mkataba juu ya uhusiano wa baadaye baina ya EU na Uingereza unaweza kufikiwa kabla ya mwaka huu kumalizika. Akizungumza katika bunge la Ulaya, von der Leyen amesisitiza masuala muhimu bado hayajatatuliwa kabla ya kufikia makubaliano, ikiwa ni pamoja na kuwekwa suala la utawala wa uvuvi. Ameeleza kusisitiza kwamba utaratibu wa kutanzua tofauti kati yao unabidi kuwa wazi ili kuepuka kuvunjika kwa utekelezaji wa makubaliano.
There are still three issues that
Bado kuna masuala matatu ambayo yanaweza kuleta tofauti kati ya kuwa na makubaliano ya mpango huu au hapana. Jambo muhimu kwa upande wa Ulaya bila shaka ni masuala yanayohusiana na utawala na uvuvi. Na kwa muda mfupi tulionao mbele yetu, tutafanya kila tuwezalo kufikia makubaliano hayo. Tuko tayari kuwa wabunifu, lakini hatuko tayari kutilia shaka uaminifu wa soko moja.
Ripoti ya kila mwaka inayoorodhesha mashambulio na mwenendo wa ugaidi duniani imebaini kuwa mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika ndiyo yaliyoshuhudia mashambulizi mengi zaidi yanayohusisha kundi la Islamic State. Taasisi ya Economics and Peace inayotengeneza orodha ya mashambulizi ya kigaidi duniani inasema kuwa kulikuwa na karibu vifo 14,000 kutokana na ugaidi kote duniani katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, ukiwa mwaka wa tano mfululizo wa kushuka kwa idadi ya vifo. Ripoti hiyo inasema kuwa hali imepungua zaidi nchini Nigeria na Afghanistan, kuongezeko kubwa likiwa Burkina Faso ambako vifo kutokana na ugaidi vinasemekana kuongezeka kwa asilimia 590. Utafiti pia umebaini Msumbiji, Mali na Niger kama mataifa yanayotia wasiwasi kwenye ongezeko la mashambulizi ya kigaidi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Ripoti hiyo imeonya kuwa hali ngumu ya kiuchumi inayoendelea kushuhudiwa ulimwenguni huenda ikasababisha watu wengi kujiunga na makundi ya kigaidi. Scotland limekuwa taifa la kwanza duniani kupitisha mswada wa sheria inayotaka vifaa vya kutumiwa wakati wa hedhi kutolewa bure kwa wanaohitaji. Mswada huo uliofikishwa bungeni na msemaji wa Wizara ya Afya Monica Lennon umepitishwa bila kupingwa na wabunge hapo jana Jumanne. Lennon amesema kuwa hatua hiyo ni kumaliza umaskini unaosababisha wanawake kutoweza kupata vifaa hivyo vya kutumia wakati wa hedhi. Chini ya sheria mpya, pedi, tampon pamoja na vifaa vingine vitatolewa bure kwa wote wanaovihitaji. Wizara ya Ulinzi ya Azerbaijan imetangaza hivi leo kwamba kikosi cha kijeshi kimeingia kwenye wilaya ya Kalbajar. Video zilizorushwa na wizara hiyo zinaonyesha wanajeshi wakitafuta mabomu yaliyozikwa ardhini, taarifa ikiongeza kuwa shughuli hiyo inafanyika ili kuhakikisha usalama wa wanajeshi wengine watakapoanza operesheni kwenye eneo hilo. Azerbaijan imechukua udhibiti wa Kalbajar baada ya mkataba kusitisha mapigano yaliyodumu wiki kadhaa kwenye jimbo la Nagorno-Karabakh kati ya watu wanaotaka kujitenga wa kabila la Armenia na wanajeshi wa Azerbaijan. Kalbajar ndilo eneo la pili kukabidhiwa udhibiti wa Azerbaijan. Mkataba huo ulioongozwa na Russia ulishauri Armenia kurejesha baadhi ya maeneo yaliyoko nje ya Nagorno-Karabakh kwa Azerbaijan, yakiwemo Kalbajar, Aghdam na Lachin. Na polisi mjini Berlin, Ujerumani, kupitia Twitter wanasema kuwa wamemshikilia dereva wa gari moja lililogonga lango la kuingia ofisi ya Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel. Video zilizochukuliwa zimeonyesha polisi wakikagua gari hilo likiwa na maandishi ya sitisha siasa za kimataifa za utandawazi kwenye upande wa kulia, huku upande wa kushoto ukiwa na maandishi kuwa ninyi ni wauaji wa watoto pamoja na wakongwe. Kuna majeraha yaliyoripotiwa wala taarifa za kubaini iwapo Mako alikuwa ndani ya ofisi wakati wa tukio hilo. Msemaji wa polisi ameambia shirika la habari la Reuters kwamba hawachukulii tukio hilo kuwa la kigaidi.
Kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tuna teknolojia na hivi leo basi tunaangazia kuhusu masuala ya sayansi na teknolojia. Imechukua zaidi ya mwongo mmoja na dola za Marekani milioni 7 kutengeneza kamera iliyo kubwa zaidi duniani na ambayo ilipiga picha yake ya kwanza hivi karibuni. Kamera hiyo ambayo ni mradi wa pamoja na idara mbili za serikali ya Marekani inakusudiwa kurekodi au kupiga picha za ulimwengu mzima kwa kipindi cha miaka 10. Mwandishi wa VOA Matt Dibble amekuwa akifuatilia mradi huo kwa karibu zaidi, na hapa mwenzangu BMJ Muriithi anasimulia taarifa.
Mradi mkubwa zaidi duniani wa filamu ya kipekee utazinduliwa hivi karibuni kutoka kilele cha mlima mmoja nchini Chile, ukiwa na mabilioni ya wachezaji ambao ni wakazi wa duniani humu tunamoishi. Dr. Stephen Kahn anasimamia ujenzi wa mradi huo.
We knew we needed an enormous camera.
Tulijua tulihitaji kamera kubwa kabisa, na kamera tunayohitaji itakuwa kubwa kuliko kitu chochote ambacho kimewahi kubuniwa.
Dr. Kahn ndiye mwelekezi wa mradi wa ujenzi wa kamera kubwa yenye megapixel bilioni 3, sawa na takriban mara 300 ya kamera ya kawaida ya simu ya mkononi, na ambayo itarekodi matukio ya angani majira ya usiku duniani kote kwa kipindi cha miaka 10. Data itakayokusanywa na kamera hii, ambayo ni mradi uliofadhiliwa na serikali ya Marekani, itasaidia kutegua vitendawili viwili vya kisayansi. Lakini kwa majaribio, watafiti waliamua kutumia mboga au mmea wa brokoli uitwao Romanesco.
It had a lot of structure on different scales.
Ilikuwa na mtazamo tofauti. Ilikuwa jambo zuri kuchukua picha yake kwa sababu kila ukiivuta au ukiizoom unaona vitu zaidi.
Ili kuionyesha picha yote ya brokoli unahitaji skrini 378 za televisheni za high definition, yani zinazoonyesha picha za hali ya juu.
If you do this continuously for 10 years, then you'd have something like 1,000 images of every part of the sky.
Ukifanya hivi bila kusita kwa miaka 10, basi utakuwa na maelfu ya picha za sehemu mbalimbali za angani. Ukizilinganisha picha hizo, utaona mabadiliko yote angani na utaona kila kitu kilichopitia angani.
Wanasayansi kote duniani baadaye watakagua data ya kamera hiyo. Kahn anasema kuna nyota za kutosha angani kwa wanafunzi wote duniani kuzitathmini kwa kina.
The school kids could be the first humans to actually see that brightening star.
Watoto wa shule huenda wakawa wanadamu wa kwanza kuiona nyota ya supernova yenye mwangaza mwingi.
Kamera hii kubwa zaidi duniani inatarajiwa kutoa picha za kwanza itakazokuwa imepiga mwaka wa 2023. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Safi sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo ya kiteknolojia. Naitwa Mary Mgawe na kushukuru sana kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuleta matangazo ya leo, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule tuna vipindi vingine vingi. Tuna kipindi cha televisheni cha Maisha na Afya ambacho kinaongozwa naye Mkamiti Kibayasi, Washington Bureau na Sunday Shomari, lakini vile vile Zulia Jekundu naye Harrison Kamau, miongoni mwa vingine vingi kabisa. Ili uweze kupata habari zenye uhakika zaidi, VOA Swahili ndio yenyewe. Tuonane tena kesho, acha nami nikajiandae kumtengeneza yule bata mzinga kwa ajili ya Thanksgiving.